Shika yangu, vipi jambo lako lile?
Ah, yule jamaa bwana bado yule mtu hali yake haijakaa sawa.
Na mimi juzi ile baada ya kutoka pale nikachelewa kurudi shekhe wangu. Nirudi kama mida ya saa 4 hivi. Sasa ile mida ya saa 4 nayo nikaona si sawa kuja pale. Kwa hiyo basi shehe wangu hamna shida, basi mimi ningependekeza jioni nilete madrasa pale kwa ajili ya dua. Mara tupate na watoto kidogo tupate sadaka ili jambo lipate kwenda sahihi kabisa. Au unasema shehe wangu?
Haina shida, basi sawa.
Basi kheri. Ah, inshallah maalayhi.
Dada, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka tuongee kuhusu kaka. Kulingana na hali yenyewe aliponayo. Ni muda sasa yumo ndani, hatujui ni wa leo au wa kesho.
Sawa, nakusikiliza.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Toka tumeanza kumuita huyo shehe anakuja nyumbani anamsomea, hamna lolote linaloendelea. Yaani hata ile hali ya kutupa afueni kwamba huyu mgonjwa anaweza akaamka hakuna. Mimi naona dada, tunazidi kupoteza muda tu. Mimi nilikuwa naona ni bora tuangalie upande mwingine.
Sijakuelewa, yaani upande wa pili maanake tumtoe hapa tumpeleke huko kwa kaka mwingine ama yaani sijaelewa.
Maana yangu ni kwamba tumpeleke dada kwa mganga.
Nini? Sofia unasemaje? Hivi mbona umri wako na masuala unayozungumza ni vitu viwili tofauti? Hivi mtoto unakuwa mchawi wewe. Yaani hujaona vya kunishauri, unanishauri mimi masuala kwa mganga? Eh?
Sio kwamba mimi namaanisha.
Kelele. Una maana gani?
Wewe ni hali yake yule mtu.
Hali yake ndio kaitaka mwenyewe. Hivyo mtoto unakuwa mchawi wewe. Kwa hiyo nimchukue yule nimpeleke kwa mganga, si ndio? Ni familia yetu ilivyokuwa ya dini hivyo. Tumchukue tumpeleke kwa mganga. Na mwezi wote wa Ramadhani huo. Uone aibu? Eh?
Lakini dada angalia.
Wewe. Toka.
Haya, ngoja mpaka atufikie hapa ndo utakaponisikiliza. Haya.
Na akitoka unaingia wewe. Mtoto mdogo mshirikina. Mshenzi.
Vipi ndugu yangu, mbona simu nyingi nyingi?
Afadhali umekuja. Kibuyu ndani kaamka.
Kaamka?
Eh, kazinduka.
Alhamdulillah. Nasema kweli?
Nakwambia kweli kazinduka. Ndoke ndani.
Ndoke. Ndugu zangu, tuanze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kufikia leo hii na ndugu yetu hapa yupo salama, alikuwa vizuri, tumeongea naye, maana hali alikuwa nayo hapo kati hapo sio mzuri. Kwa kufika leo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana kwa heka tulizopitia sisi wenyewe tunakujua mpaka kufikia hapa, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndugu zangu, nisameheni sana kwamba nimekukoseeni, lakini nimekutana nayo mazito, yaani mazito na maumivu yake makali. Nilikuwa najiona sometimes.
Hivyo vitu sio vya kuongelea hapo, na sasa hivi havifai kuongelea, kwa sababu ushaviona na ushajifunza. Basi Na imani ndugu yangu umeelewa na umejifunza. Basi inshallah tuendelee kuomba dua na kufanya mema ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji. Yale maovu yote na imani ushaacha.
Mimi nitaacha yote.
Sio utaacha. Nimeacha. Ukisema utaacha maana yake utarudia. Si ndio? Tabia yako kunywa pombe, kuiba, yaani kila kitu wewe, kutembea na wanafunzi. Uache vyote ndugu yangu. Maisha mafupi sana.
Dada, mimi nimekuelewa dada.
Basi kama ni hivyo, nadhani kaka Kibuyu mwenyewe ameshatusikia tulivyomwambia, na yeye mwenyewe ameona situation aliyokuwa nayo, inabidi ubadilike kuanzia leo. Na mambo kuvuta sijui sigara nini, achana nayo. Kwanza sasa hivi badilika. Sio Kibuyu, naelewa, maana mimi nakufuata unapofanya hayo mambo, mimi najifunza nini kwako? Tunaomba sasa hivi tuishi kwa upendo, achana na hayo mambo yote. Sisi tumeelewana.
Sawa, mimi kingine sasa najua hizo situation zote zilizotokea. Sasa na niondoke, sijui nipigie tena simu Kibuyu tena, sijui umelewa, sijui umebaka, sijui umefanya umeiba. Mimi sitaki tena hiyo swala, sitaki tena kusikia. Na endapo utaendelea na tabia hiyo, nisipigiwe simu tena wala sitaki kujua chochote kuhusu wewe. Sasa kama umeacha, basi acha mazima ndugu yangu, tusije tena tukasumbuana.
Ndio kaka, naona umeeleweka. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba Kibuyu angeenda akaoga, akabadilisha nguo, akapata kama ni chakula, akapumzika.
Apumzike? Hawezi kupumzika. Yaani hapa akimaliza aongozane na shehe kwenda msikitini.
Dada zangu, kama nilivyokuambia, mimi tuacha tu niende kwenye mapambano.
Sawa kaka, Mungu akujalie ufike salama inshallah.
Ila muwe makini na Kibuyu, maana hali yake bado kabisa hatakuwa sawa kwa hali ile ninavyoiona.
Sawa kaka, Mungu akutangulie huko unakoenda. Hata mimi mwenyewe sina muda mrefu, maana kuna mambo yangu huko sijaweka sawa. Kwa hiyo inabidi niondoke.
Wewe? Ha? Huyu mtoto wa kiume anaenda kutafuta haya na wewe? Unataka kutafuta nini huko?
Dada, kuna mambo mengine sijamaliza huko.
Mnataka mniachie ule mzigo peke yangu, si ndio? Wewe unabaki. Yeye mwache aende, mtoto wa kiume anaenda kutafuta. Wewe tunabaki wote hapa.
Hem, sikilize. Mimi malumbano yenu mimi sitaki kuyasikia. Maana nyinyi hamuishi malumbano. Kelele tu kila sehemu ni kelele, nyumbani kelele, huku kelele. Sikilizeni, mimi naondoka. Hayo malumbano yenu mtajua wenyewe. Maana nyinyi hamuishi makelele. Nadhani mmenielewa.
Wewe tuondoke nyumbani.
Ila paso vizuri.
Wewe vizuri unavijua?
Leo kazi ipo. Leo kazi ipo. Leo kazi ipo.
Astaghfirullah. Kibuyu. Kibuyu umekunywa tena?